Licha ya Zari the Boss Lady kuwa sikio la kufa kwa ushauri ambao wanapewa juu ya malezi ya watoto wake, lakini kwenye hili jambo la Nillan ni kama amelamba moto kabisa. Baadhi ya watu wanasema hata usipotaka kumsuka kama baba yake bado haikataliwi kwamba Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Jama, mimi nikujuzeni tu Diamond Platnumz katika misukosuko anayoipitia hasa kwa hawa watoto wake, basi ni huyu Nillan pamoja na yule bwana Dylan. Ni watoto ambao si 100% watu huwa wanaamini kwamba ni watoto wa Diamond Platnumz, kwa maana yao ukirudi kwa Nillan sometimes watu humfananisha huyu Nillan na Mr. Ivan. Zari inawezekana pia kwa mujibu wa comment hizi ndio sababu zinazopelekea sana yeye kupenda kutengeneza staili za mwanaye kichwani kama vile anavyofanya baba yake Bwana Nasib Abdul. Huyu ni Diamond Platnumz. Sasa kinachoendelea kwenye mitandao sasa hivi ya kijamii ni namna ambavyo Zari ameonekana kuwa boa, hasa mashabiki wa Nillan. Unajua, nimekuja kugundua kitu kimoja hivi, hawa watoto wa Diamond Platnumz mpaka yani niseme tu wote hawa pamoja na udogo wao wote, lakini kila mtoto ana mashabiki zake. Yani kuna watu ambao ni mashabiki tayari wa Tiffah Dangote, kwa maana ya kutokana na mambo ambayo wanayafanya wazazi wao wamejitengenezea mashabiki. Just imagine tu kwa namba kubwa ya followers ambao anamiliki Tiffah Dangote, ni namba ambayo wako wasanii wengi hapa Bongo wanaofanya muziki hawana namba hiyo, kwa maana ya yeye tayari kajitengenezea hao mashabiki. Lakini ukirudi pia kwa upande wa Nillan utagundua yuko na namba pia kubwa tu ya watu ambao wanamfuatilia kwenye mitandao hii hapo ya kijamii. Style ambazo Zari the Boss Lady amekuwa akizitumia kwa Nillan ndio kero leo kwa mashabiki zake, ambapo kila mtu anazungumzia la kwake. Mfano kwenye hizi jumbe ambazo at least nilitamani ningepita nazo kwa ajili yako, wengi wanamlaumu sana Platnumz namna ambavyo anawalea hawa watoto. No, Zari bwana, namna ambavyo anamtreat hasa huyu Nillan, kwa maana ya kutaka kila staili anaitengeneza babake kichwani amtengeneze mwanaye pia. Ipo namna ninayokuja kuiona hapa, hasa hizi staili za Nillan kusuka, wengi imekuwa ni tatizo kwao. Kuna miezi kadhaa iliyopita yalizungumzwa mambo mengi sana, wengi walilalamika juu ya Zari the Boss Lady kupenda kumsuka nywele huyu mtoto mdogo. Wengine wanasema ni vizuri ukimwacha mtoto akuwe mkubwa, yani kwa maana ya baadaye aje kuwa na maamuzi yake mwenyewe ya kuamua kama kusuka ni sahihi au ni kosa. Inawezekana sometimes mtoto baadaye akaja kuwa na ndoto ya kuwa hata mchungaji, lakini huwa unamharibia tu muonekano na fikiri. Yani kwa maana hivi, ili iweke sawa, yani ni kama ukifuatilia mwanzo staili nyingi ambazo Diamond Platnumz alikuwa akizibadilisha kichwani na mwanaye Nillan alikuwa akibadili kwa maana ya kwamba kuleta ule ufananaji, na mara nyingi alikuwa akiweka staili kama baba yake. Watu wengi wanasema yes, huyu ni wa kwetu. Hiyo Zari amekuwa anaipenda sana, lakini ukifuatilia ni kama kuforce tu kutaka mtoto afanane. Wanasema kama ipo ipo tu, kwa nini ulazimishe mambo yaende hivyo? Kwa upande wa pili pia kule nimeona kwa T Dona Tanasha, yeye pia amekuwa akimsuka mara nyingi sana bwana Neni JR na Steve JR, lakini nimegundua pia bado watu hawapendezewi na hizi tabia ambazo wanazifanya. Nimekupa mfano hapo mwanzo kama umenizingatia, lakini imagine baadaye labda kijana ndoto yake anataka kuja kuwa mchungaji, anaangalia picha zake za utoto, anagundua mama alikuwa anamtengenezea future ama picha ya baadaye yeye kuja kuwa maybe mwanamuziki tu au densa yoyote tu kutokea kwenye bendi huko za Kikongo, maana huko na bendi damdam milele. Hivyo tu ina haribu fulani hivi image. Lakini nakumbuka pia baadhi ya wasanii wameisha zungumza mara nyingi kwenye mitandao kwamba hawatopenda kuwaweka watoto wao kwenye mitandao kwa kuwa maybe mpaka pale watakapopata simu zao hawa watoto, kama watapenda kuwa ni watoto wa kwenye mitandao, yani watumiaji wa Instagram, masocialite, watu wa kuposti vitu na vitu vingine. Huyo aliwahi kuzungumza pia moja kati ya msanii ambaye leo jina lake sisi tutaliweka pending, lakini hivyo vitu vimekuwa vinaenda. Kuna uzuri pia wa kufanya hivyo. Zari the Boss Lady, jumbe ni nyingi hapa nikizisoma kwa ajili yake, wengine wametokana matusi heavy inabidi niache tu, lakini in short mimi nimesummarize kile ambacho kinaendelea kupitia Instagram account huko ambako ameposti picha ya Nillan pia akiendelea kusuka na kuvalishwa hayo maheleni. Hebu nipange kwa upande wako Kipi ni kipi? Unafikiri kuna ubaya ama uzuri ni upi? Mimi naitwa Samba Hot Chamber.